Okay sana, asanteni sana tena, karibuni kwa Amani TV, mula chake ana aibu. Karibuni tena kwa Amani TV, mula chake ana aibu. Umesikia Amani TV. So leo nimewaleta tu habari kidogo, na ni jambo ambalo linasisitiza sana na ni jambo la machungu. Hakika wewe Mungu amekubariki, amekulindia wazazi wako, mama kule nyumbani pamoja na baba. Lakini hakika mama wako anachukua tu nafasi ya kukupigia simu, hataki kukuomba pesa, kukujulia tu hali. Imagine hata mama wako hajamaliza story, umekata simu. Baba yako hajamaliza kukuelezea kile ambacho anataka kukuambia, hakika umeshamkatia simu. Umekata tu, umekata simu. Ni heri ujulie boyfriend wako, umpigie simu, muongee for long, but you don't want the story of your father, you don't want the story of your mother. Hata hajaanza kukuelezea, kujua tu mtoto wangu, umekata simu, umeshakata. Hajamaliza hata kukuexplain anataka namna gani, umekata. Nakumbuka venye unafanya hivyo, kuna mtu alizaliwa, kuna mtu alizaliwa, hajaiona mama yake, hajaiona baba yake, na Mungu akambariki na pesa. Anatamani hata hii pesa apige tu shopping apelekee mama yake kule nyumbani, apige tu hata shopping apelekee babake kule nyumbani. Hizo nyakati mnaonanga za Christmas, mtu anaenda kwa kusherehekea Christmas. Kuna msichana mwenye anatamani yake aliamkia bahati akaolewa na mwanaume mwenye anajiweza. Hakika hata tu mtu ana tu mtu wa kuita tu mzazi, hata step mother ana. Na wewe wako wewe huyo step wako mother, huyo mamako mwenye amekuzaa anachukua jukumu ya kukupigia simu kukujulia hali, na unakata simu ama simu inalia na unaiangalia tu, hakika unaiangalia tu. Nimekuja kukuambia safari bado. Nikiwa ndani ya Amani TV, mula chake ana aibu. Nimekuja kukuelezea kwamba safari bado. Tupende wazazi wetu, tuwatii wazazi wetu. Wewe mwanaume ambao umeolewa, tii wazazi wako kwa kina bibi yako, penda wao wazazi. Wewe mwenye Mungu amekubariki bado unaona mama yako, unaona baba yako. Hakika tuchukua tu nafasi ya kumtii, mpende tu jinsi alivyo. Akikupigia simu, sikiliza, nataka kukuelezea nini. Wacha kukimbilia kukata simu. Kuna mwenye analia, alifanikiwa na kazi. Kuna kijana analia mahali sahi, alifanikiwa na kazi, lakini anatamani anapoenda supermarket anaona watu wanapigia wazazi wao shopping, anatamani lakini anatamani tu baba yake tu mwenye anaweza pigia hata shopping, hata akienda kule nyumbani akae tu naye chini wapige gumzo, ana hata mwenye anaita tu baba hana, hata mwenye anaita tu step mother hana. Na wewe unakatia mama yako simu. Aki ni uchungu, ni uchungu saa ingine. Mama yako alikaa, alikulea kwa tumbo yake miezi 9, haujielewi, akakulea mpaka ukafikisha miaka 18. Sasa wewe ndio huyu ni uchungu. It's so painful by the way. Let us think twice what to do. Let us think twice what to do. Venye tunaweza kaa na wazazi wetu na Mungu atatubariki. Mama anapofurahia kule nyumbani, your step mother anapofurahia kule nyumbani, your step father anapofurahia kule nyumbani, na Mungu anakubariki. Imagine wewe umeenda umepiga shopping, unasherehekea na mke wako kwa nyumba Christmas, umenunua kuku, umeenda umefurahisha mrembo wako, umefurahisha bwana yako kwa nini, boyfriend wako kwa nyumba, lakini kule nyumbani mama analia, amevaa matambara, hata slippers hana. Lakini licha venye umemtupa na hiyo kazi yenye unafanya nzuri hiyo, ye bado anakutambua kama mtoto wake, anakupigia simu kujulia hali. Sasa ile wakati mko na boyfriend wako, ukiona simu yake hakutaki kushika, unaiangalia tu. Hizo ni baraka ambazo tunatupa. Wewe ambao unanitazama, wewe ambao unachukua nafasi yako kusikiliza video zangu, Ningependa kwamba wacha tupende wazazi wetu, wacha tutii wazazi wetu, tupende wazazi wetu. Kuna ule mwenye anatamani alizaliwa akaanguka huko, mama naye kakufa, alizaliwa akaanguka huko, wazazi wake wote wengine walipata accident, mwingine alizaliwa wazazi wake wakakufa kabla hata hajawatambua. Oh my God, chukua nafasi tu yako wewe ambao unaniangalia, wewe ambao unanitazama, chukua nafasi yako tu. Baraka zinatoka kwa wazazi. Usiache mzazi akalie, hata kama ni 200 mtumie tu. Tumia shilingi zako 1,000, 10,000 hizo, chukua tu shilingi 500 mtumie, ama 200 tu. Tufuate hata ile zile nyao za fungo la kumi. Fungo la kumi unaweza fanya kazi ya shilingi 10,000. Kwanza shilingi 10,000, Mungu anataka tu 1,000 peke yake, ubaki na 9,000. Tukumbuke wazazi wetu. Kuna mwenye anatamani mzazi, kuna mwenye hata ikifika weekend, ikifika Saturday ama Friday, anatamani hata ako na pesa, ako na means of transport, lakini ana mzazi, ana baba, ana mama, anatamani. Inafikanga mahali anakaa chini, anajishika shavu, anaanza kujiwaza, anajiwaza ni kwani haya maisha nilikosea Mungu enye hata hakuniwekea hata mzazi mmoja tu. Anatamani ushauri wa wazazi wake, anatamani ushauri wa wazazi wake. Huyo kitu yako yenye unaonanga inaenda wrong. Nimekuja nikakaa chini nikajiita kama mkutano. Ukiona unashika fedha zako haziendi mahali, unapata zinaisha tu hivyo, haukumbuki wazazi nyumbani. Kuwa na tamaa ya mzazi wako kupigia tu asanti tu, yaani akupigie tu asanti. Hiyo ndiyo njia moja ya kufungua baraka zako. Lakini watu wewe, mama yako alikukwaza tu, baba yako alikukwaza tu kwa ajili ya kukufundisha, ukamshikia chuki, hautaki stori zake. Wengine hata wamechukia baba yao sababu baba yao ni mlevi, sababu baba yao alifika mahali akakwazana na mama yake, akakwazana na baba yake. Sasa hataki stori za mama, hataki stori za baba, sababu baba ilifika mahali akakwazana na mama yake, akatoka akaenda. Sasa ule msichana akalelewa na mama peke yake wala baba peke yake, ama kule kijana. Sasa mzazi katikati ya hao wazazi wawili amechukia mzazi mmoja, amemchukia na akamchukia kabisa. Kuna kitu wange na kusumbua wewe msichana, wewe kijana, ni hiyo tu msamaha yenye umekataa kusamehe baba yako wala mama yako. Jaribu tu leo, mtafute mwenyewe kwa simu, mwambie baba, nataka nikuje tukae chini tuongee, ama mama, nataka nikuje tukae chini tuongee. Utaona baraka zako zikifunguka, kile kitu ambao ulikuwa unatamani Mungu akikufungulia njia. Mwingine uko na kazi, uko na pesa, lakini haikusaidii. Sababu gani? Umetupa wazazi wako. Mwingine mzazi wake hata ni kilema, hataki kumuona, sababu anaona akichukua boyfriend wake ampeleke kwa mzazi wake ambaye ni kilema, atamwaibisha. Mtengeneze tu, mtengeneze tu, aki ni uchungu. Kuna mwenye anatamani mzazi analia. Nimekasirika sana. Wacha Mungu akawapatie roho ya kusamehe, roho ya kuwapenda wazazi wenyu, na siku zenyu zikapate kuongezeka hapa duniani. Anayenisikiliza ndio hiyo, receive moyo ya msamehe, receive kale katu ambao kanafanya hautaki kusikia stori za mzazi wako, receive breakthrough, ukaweze kufunguliwa na ukaweze kumtafuta kwa simu. Unapomaliza kuwatch tu hii video, chukua simu yako, piga, alafu uanze kuangalia mambo yako ambayo mambo yako yenye walikuwa wamejifunga. Kama umeishi kwa magonjwa, kama umeishi kwa katika maisha ya kung'ang'ana, kama umetafuta kazi mambo yamekuwa magumu, kama uko na pesa na pesa zako hazikusaidii, labda uko kwa ndoa yako na ndoa yako hata upati watoto, imekuwa na visirani, ulikorofishana na mzazi wake mmoja, chukua nafasi ya kumpigia simu na Mungu ataweza kukubariki. Chukua tu hatua mwenyewe umtafute, usingoje mzazi akutafute, we mwenyewe umtafute, we mwenyewe umtafute, utaona baraka za Mungu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa majina ni MK Aura, nimeokoka bado. Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Nikiwa ndani ya Amani TV, mula chake ana aibu. Ni furaha chungu nzima. Wewe ambaye uko na mzazi, Uko na baba, uko na mama na umewalenga tu. Chukua tu nafasi ya kujiita kama mkutano, fikiria. Oh my God. Asanteni sana na Mungu aweze kuwabariki na muwe na mwaka mwema, siku njema, mwezi njema ulio na baraka na ushindi. Lakini kama umefungua roho kwa ajili ya kupenda wazazi wako, kwa ajili ya kufungua roho, kwa ajili ya kuacha kukatia mzazi wako simu, na Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akufungue, Mungu akufungue. In Jesus name I pray. In Jesus name I pray. Get breakthrough. In Jesus name I pray. Amen. Amen. Amen.